Dini yako ni kupokea neno.
Sio maneno.
Sawa, swali.
Sawa. Swali yangu ambayo nauliza, Yesu ni mwana wa Mungu, anayekataa anyoshe mkono.
Haya. Wote wamekukataa bwana Bishop. Subiri hapa hapa, ampe maiki msomaji. Haya, tumeshakataa, tumenyosha mkono tumekataa. Mpe ukaka. Swali lako limeisha, tumeshakataa. Umesema anayekataa tumenyosha mikono, kwa hiyo sasa tumekataa. Kwa hivyo swali lako limeisha. Mpe mwenye nyekundu. Mpatie mwenye nyekundu hapo. Kaka, maiki ni ya kwako. Una swali lingine?
Mimi nina maswali.
Najua una mengi. Swali la pili. Na kama kuna Wakristo wengine pia wanataka kuuliza maswali, vile viti pale vingine viwili viko wazi. Unaingia pale unakalia kiti, unauliza swali lako moja kwa moja na unapewa maiki na unauji. Na kama kusilimu, unakaribisha kusilimu, ni bure, hakuna gharama zozote inshallah. Haya, kakangu, swali lingine?
Mimi kuna haya nilisoma kwa Biblia.
Ndio.
Yohana 5 mstari wa 22.
Haya.
Yesu anasema atahukumu watu wote. Je, Muhammad anangoja kuhukumiwa na Yesu?
Haya, huyu bwana anauliza hivi. Kwa mujibu wa Yohana 5:22, Yesu anasema yeye atahukumu watu wote anavyodai yeye. Sasa je, Muhammad naye anasubiri hukumu na Yesu? Mazinge, dakika 5 hili swali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yesu hana mpango wa kumhukumu mtu. Alihukumiwa yeye akafa msalabani, hawezi akawahukumu watu wengine. Hakuna aya hiyo. Yesu,
Yohana 5 isoma.
Aya soma sasa. Yesu anaweza kumhukumu Muhammad? Huyu jamaa vipi huyu?
Yohana 5 ngapi? Anasema 22.
Fanya haraka, dakika moja tunateremka.
Tena Baba, Allahu Akbar. Vipi huko? Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita. Allahu Akbar. Bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo huyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana sasa saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, na watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Haya, mpe sasa. Wapi ana hukumu?
Ndio nimekuuliza. Mwana wa Adamu ni nani?
Mwana wa Adamu ni Yesu.
Ni Yesu. Amepewa nini?
Kapewa na nani?
Na Mungu.
Sasa mwenye kupewa anaweza kuhukumu, mpe huyo. Yohana 12:44. Mtu anapewa alafu anaweza kuhukumu. Huyu jamaa vipi huyu?
Yohana 12:44 inasema,
Anzia 44.
Naye Yesu akapaza sauti, akasema,
Msikilize huyo. Sikiliza mwenyewe anasema live huyo. Mwenyewe anapaza sauti anasema nini?
Akasema, yeye aniaminiye mimi,
Naam. Sikiliza, yeye aniaminie mimi
haniamini mimi bali yeye aliyenipeleka.
Yaani ukimwamini Yesu umwamini yeye, unamwamini aliyemtuma.
Naye anitazamaye mimi
Ukimtazama Yesu
amtazama yeye aliyenipeleka.
unamtazama Mungu. Endelea.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Naam. Safi. Sawa.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu.
Halafu safi, mpe maiki. Yesu anasema ukiacha maneno yake afanyeje?
Hapo raha tele, hapo raha tele.
Muone. Hebu mpe arudie huyo.
Kumbe nishaelewa hiyo haya, naielewa.
Ngoja, hujaelewa. Sikiliza, arudie, rudia.
Inasema naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniaminii mimi, bali aliyenipeleka.
Akasemaje? Safi. Safi.
Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Safi.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Na safi.
Na mtu akiyasikia maneno yangu
Halafu
asiyashike, mimi simhukumu.
safi. Endelea.
Maana si kuja ili ni hukumu ulimwengu.
Mpe maiki. Yesu anasema hakuja ili ahukumu nini?
Hakuja hahukumu ulimwengu.
Salamu alaikum.
Aya.